Kama umeipenda hii series ya CSS, na napenda tu nikuhakikishie kwamba hii series inaendelea na ni ndefu kweli kweli. Ina video zaidi ya 100, unaona? Yeah, na itakufundisha wewe jinsi ya kuitumia CSS, lakini pia kuihost website yako mtandaoni. Kwa hiyo kozi hii inapatikana kwenye website ya Vastlabs, lakini pia vile vile unaweza ukawa na application ya Vastlabs pia nako unaweza kuiona na kuidownload. Na kwa hiyo kama umeipenda hii section, ninakukaribisha uungane na mimi katika safari hii ya kujifunza CSS, na ninakuahidi tu ya kwamba utakapofika mwisho wa hii course utakuwa na super powers katika CSS, na hii itakusaidia hata utakapotaka kujifunza framework zingine za CSS kama Tailwind au Bootstrap. Utakuwa na knowledge kubwa zaidi ya kwamba hizi classes zinafanya nini huku kwa nyuma, unaona? Ya sana sana kwenye Tailwind itakupatia powers kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na uwezo zaidi wa kujua maana, na ukijua maana siku zote unakuwa na uwezo zaidi wa kufikiria matumizi makubwa zaidi ya zile classes. Ya, hata hapa kwenye hii course tunajifunza tools, tutajifunza tools mbalimbali zaidi katika section zinazofuata, lakini baada ya hapo sasa tutafanya project moja ambayo hiyo project sasa yenyewe itatuwezesha kujua jinsi ya kuunganisha sasa haya matukio, hizi tools, kama ni background, kama ni linear gradient, kama ni animations, basi tunaziweka wekaje sasa hizi, tutakuwa tunaziunganisha sasa kwa pamoja na tutatengeneza website amazing, na imani utaipenda, na ninashukuru sana kwa kufika mpaka mwisho wa hii section, na nipende tu kukaribisha katika mwendelezo wa hii course ambapo upo katika website ya Vastlabs. Link inapatikana katika description section hapo chini, bonyeza hiyo link na usichelewe kuwa website developer.